Bwana ubaya ubwela.
Ubaya umerudi.
Kwa nini ndio maana ya ubaya ubwela?
Ndio maana yake.
Na wewe Mzaramo ni?
Mimi sio Mzaramo, lakini nipo katika jiji la Wazaramo miaka mingi. Kwa hiyo najua. Sasa hivi ile fitna yote imerudi.
Sasa nyie mnaweza mkatamba lakini Simba bwana zama mnatamba lakini timu mnayo.
Lakini nini? Timu ipo. Timu ipo kama kawaida. Na wataona. Kwani wakati unakuja? Mambo yanakuja, wakati umefika, haina tatizo.
Hii ndio maana ya ubaya ubwela hii.
Ndio ubaya ubwela, ubaya umerudi. Na kama unavyokuambia, akichimba wewe fukua.
Akichimba
Wewe fukua. Akifikia wewe kandamiza.
wewe chimba.
Kandamiza kabisa. Afanya mambo pale ndani ya dakika 90.
Utakuwepo Benjamin Mkapa tarehe 3.
Kama kawaida. Yaani hiyo kama kifo na binadamu. Kwamba ni lazima.
Ukafanye ubaya ubwela.
Lazima kama kawaida kifo na binadamu, kitu ambacho lazima kitokee. Na kama unavyoona tamasha la Simba lazima liwepo. Hata ikibadilishwa tarehe, lakini lazima iwepo. Yaani maana kama kifo na binadamu. Lakini matamasha mengine tunaweza kusikia makao tufanye, lakini tamasha la Simba kama kifo na binadamu lazima liwepo. Tarehe tu itabadilishwa, tarehe 8, tarehe 4, tarehe 2, lakini lazima.
Bwana hatari.
Yaani ni hadithi, haina haja kuzungumza. Tuombe wai, siku ikifika pale
Lupaso bwana.
kama kawaida. Msimu uliopita aliingia na nani? Ahmed Ally, unakumbuka?
Aliingia sio na farasi yule.
Sasa msimu utajua. Watu wanaumwa. Slogan zinakuja. Wewe unaisikia sasa hivi? Kama hakuna kitu.
Anayetamba ubaya ubwela.
Kama kawaida ndio ujue huwezi kushindana na baba yako. Baba anabaki kwa baba tu. Ndivyo hivyo hivyo hivyo.
Asante sana.
Haya.
Angalia mnyama anavyojua promo ya kuwapoteza watu, kuwaingiza chaka. Juzi walikuwa wanacheza na nani kule South Africa na Galaxy. Waliacha kabisa kuangalia mechi yao. Wanaangalia uzinduzi wa jezi wapi? Baada ya kuja ile jezi wote wamebaki na neno la Sanda tu. Basi wote wanaingia kwenye mitandao kuiangalia Sanda tu. Mbona Sanda? Mbona Sanda? Tushawapoteza kabisa. Yaani mwaka huu wameshafanya mapambio chungu nzima, lakini kila wakifanya wanadunda. Wamefanya mapambio ya chama, wamekata keki, wamefanya nini, wamefanya ya Dube, lakini wapi? Si tunavunja katika sehemu ndogo tu. Kesho si wanasema kwamba wacheza kule na Yanga, Yanga A na B. Maana kesho wacheza Yanga A na B. Kocha wa Kaizer Chiefs alikuwa wapi? Alifundisha timu gani kabla ya kwenda pale? Yanga eh? Na Gamondi yupo Yanga. Yule naye si aliwahi kukaa kule South Africa, huyu Gamondi. Sasa kesho wanakutana Yanga A na B. Wala hata hakuna shida ya kusema kwamba upate tabu, si niangalie. Unaangalia nini sasa? Wakati wote ni wale wale. Matokeo yatakayotokea kila mmoja basi wanajua mimi nimefanikiwa basi. Upati tabu. Sasa sisi kesho tunawapoteza na Bonanza pa Mwembe Yanga. Akili yao yote watataka kuangalia bonanza lao nani na nani. Na wewe pia unakaribishwa kwenye bonanza. Si umenielewa? Lazima hivi vitu uwe na ubunifu kwamba ninafanya nini. Msimu uliopita tumewapa kibegi tukawapoteza kabisa. Wote wanaangalia Kilimanjaro. Kibegi kile kina nini? Msimu huu tukawaambia ile kibegi tumekiacha. Tunakwenda kwenye wanyama. Oh, wanyama mbona hatukuwaona? Sasa wanyama wewe kwenye watu wanaonekana ovyo. Ma kuna mindondocha mingine hapa ilikuwa anasema mbona wanyama hatukuwaona kama mlienda Mikumi. Mikumi sio ukienda pale tu ukifika unawaona wanyama. Kuna sehemu zake maalum ndio unakwenda kuwaona wanyama. Sio kwamba ukifika tu kila mahali utakuta wanyama, hapana. Wanyama wana hifadhi yake pale. Kwa hiyo sisi tumekwenda Mikumi tukaitangazia dunia kwamba jamani, sisi tuna mbuga ya wanyama katika mbuga ya Mikumi.
Njoni hapa mtembee, sisi kama mnyama namba 2 baada ya yule ambaye tumekwenda kumtembelea sisi namba 2 tuko naye leo hapa. Tumekuja kumtembelea mwenzetu, upo salama? Maana sisi huku tayari tupo salama, ubaya ubwela. Je, na wewe? Pale akatujibu neno moja tu, niko salama. Niko salama. Niko salama. Vijana wote wakapumiluka pale, puimiru. Tunarudi. Alafu vile vile tukaanza sisi sasa katika SGR. Hakuna wana michezo wote ambao wameanza kuigusa ile, ni sisi. Umeona ubunifu huo? Si ujue tunavibweka sisi. Hii neno ubaya, ubaya ubwela achilia mbali, tunavibweka. Sasa wao na wajaribu sasa. Wataleta nini siku ya tarehe 4? Make yule mjinga kule, yule mtoto mdogo yule hata ububu wa shingo haujamtoka, jana namsikia anasema, oh, sisi tutazindua jezi ya Afrika. Jezi ya Afrika wewe umeziona jezi zote Afrika? Hata ndio unasema kwamba utazindua jezi Afrika nzima hakuna. Wewe umeshaziona za Afrika timu zote? Yaani yule huaga anazungumza kama sijui amekunywa uji, sijui wa mgonjwa au sijui vipi. Mimi hata sielewi yule mtoto. Sasa atafute ubunifu mwingine wa kuzidi haya mapambio tuliyatoa sisi. Yule hawezi. Si ndo tulioanza, alafu wewe utushinde sisi. Sisi tumeanza kwa mara ya kwanza baada ya kuanza vitu hivi vya Simba Day. Tukanunua uwanja pale. Wapi? Bunju, na mpaka leo upo. Wao na wafanye hivyo kama watapata kitu. Si ndo, yani sisi watu wengine kabisa katika masuala ya mpira nchi hii.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.